Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi msikilizaji wa 95.0 Iqra FM, natumai uko salama salmin popote pale ulipo. Shukran sana kwa kuichagua na kuendelea kuitegea idhaa yako 95.0 Iqra FM, idhaa iliyo tofauti, idhaa kila siku inakupenda kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karibu sana mpenzi msikilizaji kwenye Biashara na Ajira, lakini kitengo ikiwa biashara biasharani, ambapo siku ya leo bila shaka tutaweza kuzungumzia ambaye yanahusu maendeleo ya kiuchumi na jamii kupitia ajira na biashara. Leo tuko na mgeni maalum Daktari Carol Muthoni ambaye pia anajulikana kama daktari bingwa sana wa meno katika hospitali ya Equity Afya. Katika kipindi hiki bila shaka mpenzi msikilizaji tutaweza kushuhudia yeye akisafisha meno ya mtangazaji mwenza wetu Omar Aboud, na kupitia mazungumzo bila shaka tutaweza kupata kuelewa kwa undani umuhimu wa kusafisha na kutunza meno yetu. Si tu kwa afya mpenzi msikilizaji, bali pia kwa taswira ya kibinafsi na maisha ya kila siku. Bila kupoteza wakati, tungependa kumkaribisha daktari wetu Carol Muthoni siku ya leo. Habari ya leo?
Salama kabisa, Lulu. Tunakaribisha hapa pia Equity Afya. Hapa tunafanya kuosha meno, kung'oa meno, kufill fillings, tunafanya root canals, tuna whiten na tuna replace ile meno ambayo maybe imeng'olewa imetoka, na pia tuna align teeth alignment ile ya braces. Yeah.
Bila shaka as we continue we will be able to ask you different different questions.
Okay.
But itakuwa tu ikizungukia tu pale kwa meno, jinsi ambavyo sisi tunaweza kutunza meno yetu na pia kuangalia pia vile vile.
Okay.
Kwa hivyo labda kwa msikilizaji tu kuelewa, mwanadamu wa kawaida anastahiki kuwa na meno mangapi?
Inafaa kuwa 32. Inafaa kuwa 16 chini, 16 juu. Yeah.
Na ni umri gani mtu anapofika jino liking'oka halimei tena kabisa kabisa, kama sisi labda?
Sana sana unapatanga mtoto mdogo akizaliwa, anapata meno ya 20 teeth, milk teeth, tunaitanga milk teeth ya 20 teeth. So yote inang'oka ndio the permanent inamea at the age of 12 years. So at the age of miaka 12 ikishaanza kung'oka sasa permanent haimei tena. Sasa hiyo inaitwa permanent dentition. Yeah.
Kama hii procedure ambayo tutaweza kufanya siku ya leo ambapo ni kusafisha meno ya mwenzangu Omar Aboud. Kabla ya sisi kuanza tu, labda umwelezee tu msikilizaji umuhimu wa mtu kufanya ile dental check-up ama dental clinic, cleaning kumradhi, kufanya hiyo umuhimu wake ni gani?
Umuhimu wa kufanya dental cleaning ni kwamba unajua kila siku sisi tunakula vitu tofauti. So saa ingine hata unaposugua meno unapata haujasugua vizuri, hujasafisha vile inafaa. So kuna zile stains zenye zina stick kwa meno juu zenye hazitoki na toothbrush. So hizo ndo tuna advisingi client anakuja after every 6 months tunafanya hiyo cleaning. Yeah.
Na watu ambao wako wanaishi kwa hizi areas ambazo ziko prone to kupata tu, yani lazima upate ile colored teeth, sijui inaitwa Yes.
Inaitwa fluorosis. Yeah, so hiyo inaitwa permanent, ni permanent stains zenye zinaingia kwa meno. Kuna layers. So kuna the outer layer yenye inaitwa the enamel and then kuna the dentin. So hiyo fluorosis inaingia mpaka ndani. So hiyo ni permanent stain yenye haitoki na kuosha. So hiyo tunafanya kitu inaitwa teeth whitening ama tunafanya kitu inaitwa masking ama anavaa the permanent crowns ama veneers.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Bila kupoteza wakati, kwa sababu namuona mwenzangu anatamani sana, ana hamu sana ya kujua iwapo meno yake itabadilika siku ya leo iwe nyeupe zaidi ya kitabasamu, yani kila mtu ataweza kufurahia.
So yake nikiangalia hivi naona sana sana yake ni hizo stains ya chakula.
Naam.
So ni hizi tukiosha zitang'ara kabisa. So hana hiyo fluorosis. Ni hiyo stain ambayo ina form juu ya chakula ama labda mahali toothbrush haifiki. So tutazing'arisha tu kabisa itang'ara.
Sawa sawa. All the best basi siku ya leo.
Aya. Thank you so much. Aya, karibu.
Bila shaka daktari, naona meno inazidi kuendelea kung'ara ya Omar Aboud hapa.
Yeah.
Labda unaweza tu kutueleza ni hatua gani unachukua sasa katika mchakato huu wa kusafisha meno?
Sasa kenye nafanya ni hii inaitwa scaler yenye tunatumia kuosha meno. So ni kama ina vibrate tu juu ya hiyo stains. So haiguzi your enamel, inatoa tu mahali kuna uchafu kabisa, alafu sasa meno inabaki kama imeng'ara.
Okay. Okay. Na ulisema ni mara ngapi mtu anapaswa kufanyiwa huduma kama hii ya kusafisha meno kitaalamu?
Unafaa kufanya mara moja kwa mwaka, ya mara moja kwa mwaka, depending with your stains.
Mara moja peke yake.
Kuna wenye wanafanya after every 6 months, but tuna advice unafanya once per year, mara moja kwa mwaka.
Okay.
Yeah.
Na labda kuna madhara yoyote mtu anaweza kupata ikiwa hatazingatia usafi ya meno mara kwa mara, yaani hii cleaning?
Yeah. Madhara ni mingi cause mostly unapata hizi uchafu sana sana zinaitwa calculus, inaingia katikati ya gum na meno.
Ehe.
So unaona ikiingia katikati ya gum na meno inaleta infection na kitu inaitwa gum bleeding. So meno hiyo uchafu ikikaa saa hapo sana unapata meno ya client inaanza kutingika. So kuna madhara ya kupoteza meno usipofanya hii cleaning.
Na sasa kuna wale ambao kawaida huwa wakishasugua meno wanafanya ile dental flossing.
Yeah. Yeah.
Sasa kwa yule mtu ambaye anafanya dental flossing pia anafaa kuzingatia hii cleaning.
Yeah. Ehe. Yeah. Dental flossing ni muhimu mostly ukikula. Si unajua kuna ile toothpick na kuna dental flossing. So dental flossing ina clean katikati ya gums. Cause hiyo uzi inaingia ndani ya gum katikati na ndani ya gum huku ndani, so inatoa uchafu. Lakini sasa unapo brush meno unapata hiyo bristles haijaingia huku ndani vizuri. So hiyo meno inaendelea kupata stains. So ni muhimu pia hata kama unafanya dental flossing na kila kitu unakuja tunaosha once per year.
Oh.
Yeah.
Na ni aina gani ya chakula au tabia ambazo zinaathiri zaidi na labda kuchangia hitaji la kusafisha mara kwa mara?
Yeah. Sana sana ile chakula iko na sukari mingi sana, hiyo ndo inaleta dental decays na pia inaleta stains kwa meno. Pia kahawa, vitu yenye iko na turmeric, si unaona kama kuna watu wanapenda spiced food sana sana. Hiyo sana sana inachangia ku stain meno. Naam.
Okay.
Na chai sana sana.
Na kwa wale labda ambao wana uraibu, na uraibu ni kidhani unajua anazungumzia nini? Labda kuna wale ambao wako na uraibu wa kuvuta sigara, kula miraa, hao pia wako katika hii kategori ya watu kusafishwa meno labda mara moja ama mara mbili kwa mwaka.
Ah. Naam, kwanza hao ndo wanafaa kusafisha mara mbili kwa mwaka kwa sababu sigara kuna kitu inaitwa tar. Kwa sigara hiyo ndo inaleta stains sana na watu wa miraa pia. Kuna a content yenye iko ndani ya miraa yenye inaleta stains mingi sana kwa meno. So tuna advice wanakuja tunaosha mara mbili kwa mwaka.
Kwa dakta. Namuona mwenzangu ana hamu sana ya hii kazi yake kuendelea. Kwa hiyo tuendelee tu.
Sawa sawa.
Naona hapa mambo si mabaya, mambo yanaendelea kuwa safi kabisa. Yaani meno zinazidi kung'aa. Bila shaka mpenzi msikilizaji, sasa hivi Daktari Carol Muthoni bila shaka wa Equity Afya anaendelea kwa umakini wake, makini mkubwa kusafisha meno ya mtangazaji mwenza Omar Abud. Kama mnavyosikia, vifaa maalum vinatumika kuhakikisha kila uchafu, kila mabaki ya chakula pale ndani ya meno inatolewa, ilmradi basi yani meno iwe na muonekano mzuri, na vile vile pia ile mabaki ya chakula, mawe ya meno wanaita kwa lugha ya Kimombo plaque, vinaondolewa kabisa kabisa. Kumbuka mpenzi msikilizaji, huduma hii si ya watu wenye matatizo ya meno pekee, bali ni muhimu kwa kila mtu anayetaka kuwa na kinywa safi, pumzi safi na tabasamu la kuvutia. Je, daktari, kwa wale ambao wanaogopa labda kuenda kwa daktari wa meno, unaweza kuwashauri vipi? Maanake pia Omar Abud kumleta hapa leo ilikuwa kizaazaa ya aina yake.
Mi naweza waambia wasiogope kukuja, wanaweza kuja tu tuangalie kama kuna matatizo, maana mtu kama hajakuja hapa hawezi jua kama kuna matatizo yoyote. Baadaye mtu akiumwa na jino ndo anakujanga, tunaangalia, anapata kumbe kulikuwa na matatizo ako nayo mingi sana kwa meno. Kwa hivyo wanaweza kuja tuangalie tu, hata si lazima tufanye kitu yoyote, tuangalie tu, alafu tunaweza advise from there what to do. Yeah.
Na huduma kama hizi, unajua kuna wengine ambao wanadhani wako na fikra potovu, wanasema kuwa ni yani mambo ambayo yanafanywa na mabwenyenye labda. So labda utueleze tu kutoa ile taswira mbaya, huduma kama hizi za kusafisha meno zinapatikana kwa gharama gani katika hospitali kama hii ya Equity Afya?
Hapa.
Hapa kwa Equity Afya tunaosha meno na 6,000. Sana sana unapata watu wengine wanataka kwenda huko kwa vichochoro, unapata unaoshwa na 2,000, lakini baadaye unapata mtu anakuja hapa anakuambia amepata sensitivity, haizi kunywa kitu moto ama baridi, ama haizi fungua mdomo wakati kuna baridi. Kwa hivyo naweza waambia waende mahali specific, mahali wanafanyiwa na the right dentist. Naam.
Naam. Daktari, je, labda kuna faida nyingine za kiafya zinazotokana na kusafisha meno zaidi ya muonekano wa nje? Manake kuanzia leo sidhani kuna wengine watafunga mdomo pale ndani ya studio.
Lulu, naweza kwamba urudie tena kidogo. Rudia tena kidogo tu swali.
Oh, nasema je, kuna faida zaidi ya ule muonekano tu?
Oh, faida ya muonekano ya kuosha meno. Naam.
No, bali na muonekano, yani kuna faida ingine ya kufanya hii teeth whitening ama teeth cleaning?
Ya, kuna faida sababu inazuia the gum bleeding. Kuna usipoosha meno after one year, alafu hizi plugs zipack sana kwa gums, unapata watu wanatoa damu kwa meno, harufu mbaya kwa meno. Naam, so unapata ukiosha meno huyo client anapata mpaka confidence ya kusmile. Yeah.
Na je, kuna uhusiano gani kati ya afya ya kinywa na magonjwa mengine ya mwili kama vile labda kisukari au maugonjwa? Kuna watu ambao wanasema pia kuna yani uhusiano wa karibu na ugonjwa labda wa moyo ama mambo kama hayo.
Naam, kuna zile nerves zenye ziko kwa mdomo zenye in case client maybe ako na gum infection, hiyo bleeding gums, inaenda, kuna nerve yenye inaenda kwa damu. Damu si damu inapigwa na moyo. So ikienda kwa damu, si hiyo damu itaenda mpaka kwa other body parts, inaleta madhara kwa mwili. Naam, so ni advisable mtu anaosha meno ndio asipate hizo gum bleeding na hizo infection. Unapata watu wanapata uzaa. Hiyo uzaa infection ikiingia ndani ya mwili inaleta madhara. Naam.
Na kuna wale ambao wanatusikiza hivi sasa labda hawajui ile umri ambayo inafaa kufika ili waanze hizi dental labda visits to the dentist. Kwa hivyo kwa vijana au watoto ni wakati gani sahihi kuanza kuenda kwa daktari wa meno mara kwa mara?
Tuna advise mtoto anapoanza kumea meno ni vizuri anaona dentist, ndio tunaona kama meno yenye inamea ya maziwa inamea vizuri, sababu hiyo ndio ita determine the permanent dentition, venye meno itajipanga. Alafu ni vizuri pia unaleta watoto wakifika kama miaka 2, wanakuja tunafanya tu polishing.
Kwa hivyo dental cleaning kama hii ambayo inafanyiwa Omar Aboud ya watoto wadogo inaitwa dental polishing, which is also advisable.
Yeah, dental polishing ama yeah, it's advisable.
Okay, sawa sawa.
Yeah. Naam.
Haya, naona hapa mambo si mabaya. Namuona yeye mwenyewe bado ashaanza kutabasamu hapa leo.
Naam, tuko karibu kumaliza, tunaendelea tu vizuri.
Naam. Naam. Daktari Muthoni, bila shaka naona kazi nzuri sana. Yaani nimesha promise wasikilizaji, watazamaji wote ambao wataweza kuelekea katika channel yetu ya YouTube 95.0 Iqra FM ili pia wao waweze kushuhudia na kuona kabisa kabisa before and after ya meno ya mtangazaji Omar Aboud bila shaka. Lakini naona kazi nzima ilikuwa imeisha, lakini naona tena kuna ingine umeanza.
Naam, hii inaitwa polishing. So after tumemaliza kuosha, tunafanya kitu inaitwa polishing. Ndio in case kuna any rough patches yenye imebaki, alafu pia ni kama tuna sasa brush meno. Ndo akitoka hapa anatoka na fresh breath na anafeel hiyo freshness sasa. Naam.
Je, kuna swali ambayo labda kuna wengi ambao wako nyumbani hivi sasa wangependa kujua, kwa sababu si kila mtu ako na ile, ulisema meno ni 32. Si kila mtu amejaliwa kuwa na ile 32.
32, naam.
Kuna wenzetu ambao wana zile ambazo zinaitwa crown.
Naam.
Je, kwa mtu ambaye ana crown, je, hii teeth brightening ama teeth cleaning, je, anaweza kufanyiwa?
Yeah. Na anaweza kuja tufanye cleaning, sababu pia crowns, ukiwa na crowns unaweza pata kitu inaitwa secondary cavities, ina pack ndani ya hiyo crown. So usipo observe good hygiene still unaweza pata the decays na bado unaweza pata hii plug. So ni advisable pia unakuja tunaosha. Yeah, once per year.
Okay.
Naam.
Bali na hii labda kule kujaza shimo katika jino humaliza matatizo ya meno?
Naam. Naam, tunajaza sana sana tunajaza ile meno yenye haiumi kabisa kabisa, but unaona iko na hiyo shimo. So unakuja tunarekebisha, tunafanya hiyo filling ndio isiende hiyo stage ya kuanza kuuma. Sababu ikianza kuuma sasa ndo tunaenda hiyo process ya root canal ama meno inang'olewa. Naam.
Na ni changamoto gani haswa ndiyo mnakumbana nayo? Unajua kwa kila kazi kuna kule, yani kuna advantage ya hii kazi na kuna disadvantage.
Naam. Naam.
Labda mimi ninaweza kukupatia kama sisi watangazaji, working odd hours, being called any other time. Je, nyinyi katika kazi yenu kuna uzuri na ubaya. So je, kazi yako wewe kama Carol, tuelezee tu ya kindani, tuelewe pia.
Ile Naam, ile ubaya labda tunapatana nayo sana sana, sio kuna saa ingine tunarekebisha meno na hizo crowns, eh? So crowns ni kama una rectify nao mdomo ya binadamu wenye sasa Mungu amemuumba hivyo. Sasa unaona sisi ni kama tunajaribu kurekebisha. So sana sana unapata client labda ukirekebisha anaenda anapata kama tatizo kidogo, but later on tuna advisingi client wetu in case upate matatizo yote unarudi tu tunarekebisha. So siwezi sema tunakuanga na changamoto mingi sana hapa. Naam.
Namuona mwenzangu amekuwa very impatient, anataka kuona baada ya polishing mambo gani ataweza ama atakuwa na muonekano wa aina gani. Kwa hivyo wacha nisimuharibie muda wake. Wanasema hii ndo the moment. The moment yake. Kwa hivyo nisimuharibie hiyo.
Msikilizaji wa kipindi cha Biashara na Ajira, leo tukiwa katika Biashara Biasharani, kama ulivyoweza kuziona taswira za hapo awali, kwa wale ambao wanatufuatilizia moja kwa moja kwenye mtandao wa YouTube 95.0 Iqra FM, kwenye mtandao wa TikTok, Instagram pamoja na Facebook, ambapo mnatupata moja kwa moja. Mumeona taswira jinsi mambo yalivyokuwa, na kwako wewe msikilizaji kwenye idhaa pia ni muhimu sana pia uweze kujua. Wengi sana wanakuwa na fake smile. Watu wanawaita fake people, but in reality they are not fake. Watu wanajaribu tu kuziba zile rangi rangi ndani ya meno yao, wengine wanajaribu kuziba au kuzuia harufu mbaya inayotoka katika midomo yao. Kwa hivyo the people are not fake. It's just that fake smile kwa sababu ya kuficha hizo aibu ambazo wanataka aibu ndogo ndogo kuzikimbia. Na hilo tumelishuhudia leo baada ya kuweza kufanyiwa usafishaji wa meno papa hapa katika Equity, ambapo tumeweza kufanyiwa na mambo kama vile ambavyo tumeweza kuyashuhudia tukiwa naye Daktari Muthoni ambaye ndio ameweza kutufanyia. Kwanza kabisa nasema shukran sana kwa huduma ile ambayo mmeweza kunipatia. Hakika mimi mwenyewe nimeweza kuifurahia daktari.
Naam, tumeshukuru sana na tunatumai kwamba utarudi tena na utaelezea wengine vile ume experience.
Sana sana. Nataka sasa hivi nina hamu sana. Kwanza nataka kuwajulisha tu kwanza zoezi lenyewe si gumu kama wengi wanavyodhania. Wengi wanaona kwamba kuja kusafisha meno unaumia na vyuma, haswa wakiona kwamba vyuma ndio vinavyotumika, lakini through experience hiyo nawahakikishia kabisa hakuna maumivu yoyote yale ambayo wanaweza kuyapitia. Lakini nikikuuliza swali la kwanza, kuna dhana potofu hususan ya Waafrika wanasema kwamba kimaumbile Mungu ametuumba kuna vidudu katikati ya meno, alafu wanasema kwamba kwa vile ni maumbile ukienda kusafisha unavitoa vinang'olewa, sasa alafu sasa ndio inakuletea madhara kwenye meno yako. Je, hii dhana hii ni kweli au ndio dhana zile za Kiafrika tu?
Naweza sema ni dhana tu za Kiafrika, sababu kuosha meno tunatoa tu uchafu ile yenye inaletwa na chakula na labda zile kuna behavior zenye sasa watu wako nazo za lifestyle. Tunatoa tu hiyo uchafu, hakuna mahali na dhuru nini maumbile ya Mungu.
Kuna wale wenzetu ambao kwa kwanza tu pia tuweke swala moja wazi au bayana. Wengi wanadhani kwamba meno yanapofanya rangi kama vile hiyo taa ile kama tunaita, watu watakudhania ni mtumizi wa sigara au pengine mihadharati mengine kama miraa na nini. Sasa je, kuna mtu anaweza kuwa hatumii vileo vyovyote vile kama miraa au sigara, lakini bado akafanya rangi kwenye midomo yake. Hili jambo linawezekana ama kila anayeonekana vile basi ni mraibu?
Naam, watu wanakunywa kahawa, kofi.
Aha.
Inaleta sana kofi, chai pia watu wanapenda chai sana, wanapata sana.
Aha. Ndiyo.
Naam, so na chakula pia kuna watu wanapenda spicy food sana sana. So inaleta. Hata venye una brush meno, si unajua watu asubuhi meno kuna mahali brush haifiki vizuri. So pia inaleta hiyo. So si lazima ukuwe unatumia vileo.
Kuna hapo awali umezungumza na mwenzangu Simbajike Ramla Abdi kwamba meno mwanadamu wa kawaida ni 32. Lakini utakuta kuna umri umefika bado kile ukijihesabu unakuta kwamba uko na 28, alafu kuna umri fulani inafika 30, alafu ni umri gani haswa mwanadamu anakamilika kikamilifu meno 32?
Sana sana ina depend. Unajua pia sisi binadamu tuna grow tofauti. Kuna hata mtu utapata ako 19 ama 20 years na yote iko 32. Na kuna mwenye utapata hata ako miaka 30 na bado ile ya mwisho haijamea. Pia ina depend na spacing.
Meno pia inataka space ndio imee. Kuna wengine hata utapata zile za mwisho bado hazijamea vizuri, hazitapata nafasi ya kukuja chini, inaitwa disimpaction. So inamea tu huko ndani ya gum. Iko lakini haitatokea juu.
Sasa mtu kama huyo hasa ana experience nini? Maanake jino lipo lakini liko ndani ya jam vile. Anapitia nini hasa katika maisha yake na atapata magumu gani?
Naam, unapata mengine yenye yamemea hivyo, kuna ingine imepop kidogo tu. So si unaona venye imepop kidogo ina chakula inapaka hapo ndani.
Ndio.
So na hawezi kutoa hiyo chakula. So inaleteanga hii yenye iko mbele yake madhara. So tuna advising client kuna picha tunapiga inaitwa OPG, an x-ray, inatuonesha vile hiyo meno yake iko. So ina depend. Kuna mwingine anapata maumivu sababu inafinya gum. Si unaona inataka kutoka lakini haina space. So anakujanga tunaona, kuna wengine tunazingoa. Naam.
Kuna meno yanaitwa wisdom teeth. Haya nayo pia nafikiri huwa yako kwenye umri fulani pale. Ni kila mtu anayo haya meno ama kuna wengine wanaweza wakayakosa?
Ndio hiyo yenye nimezungumzia, inamea sababu ya space. Kama hakuna enough space, unapata iko tu huko ndani lakini haitatoka. Hiyo ndo inaitwa wisdom teeth.
Wisdom teeth.
Ile ya mwisho kabisa.
Ya mwisho yake. Sasa nataka tuende kwenye miujiza ya meno. Unaweza ukawa unaumwa na jino na wewe unasikia kabisa, unahisi kwamba jino linauma ni hili hapa.
Naam.
Ukija kwa daktari, akija akikuangalia akakwambia samahani, linalouma ni la upande wa pili kabisa, au unaweza kuhisi maumivu ya jino la juu, wewe mwenyewe unahisi ni juu.
Na juu.
Ukifika kwa daktari unaambiwa hapana, jino ambalo ni baya liko chini. Ni vipi haya yanatokea namna gani?
Ukikuja kuna kitu inaitwa reversible pain. Kama umefunga mdomo yako kama umefunga sana sana, unasikianga maumivu ni kama iko mahali pengine tofauti.
Ndio. Ndio.
Ndani ya mdomo kuna kitu inaitwa ni kama venye tuwasoma electric currents hivyo.
Ndio.
Naam, kwa mdomo kuna hiyo. So kama umefunga mdomo unasikia hapa ndio shimo iko, lakini unasikia unaisikilia hapa juu. Inaitwa reversible pain. So ukikuja hapa tunaweza kujua sababu kuna venye tunaangalia na tunagonga meno kidogo tunasikia gani iko na uchungu mingi.
Ndio.
Hivyo ndo tunajuanga ni gani tunafaa ku deal nayo kwanza.
Kukudi.
Naam.
Hayo ndio maajabu makubwa ambayo nimewahi kuyashuhudia. Nadhani wakati ukinisafisha umeona niko na refill.
Naam.
Sasa ajabu ni kwamba maumivu yalikuwa yako upande mwingine kabisa. Nikienda kushtakia nikaambiwa makosa, matatizo yako yako upande huu mwingine.
Iko. Naam.
Sasa ndio ikabidi niulize hili swali. Kuna wengi sana suala hili la kusafisha meno ama kupiga mswaki. Kuna formula ambayo huwa iko ni very common, lakini wengi huwa hatuifahamu hiyo. Je, vipi mtu anastahiki kusafisha meno yake?
Ukisafisha meno, wengi wetu tunaenda right, left, ni kulia kushoto, kulia kushoto.
Ndio.
Na haifai kuwa hivyo. Unafaa unazungusha mswaki.
Ndio.
Unazungusha mswaki pande ya kushoto, alafu unaenda pande ya kulia, alafu unaingia ndani ya meno pia. Unazungusha mswaki na uhakikishe kwa kila jino yako ni kama unasugua all round. Alafu ukimaliza unatoa ulimi nje unasugua pia kama unazungusha mswaki. So unafaa kuzungusha, hufai kupiga mswaki left right hivi. Naam.
Sasa hapa kwenye kuzungusha ndo kwenye matatizo ya problem. Wengi sana watuzungushe hapa daktari.
Naam, kwa sababu ukizungusha kuna kitu kwa toothbrush inaitwa bristles, uto twenye tunasugua. So kwa hivyo ukizungusha hiyo bristles inaingia kila mahali. But ukipiga left right ni kama tu ina polish ikipita. Naam.
Kwa siku mtu anafaa kusafisha meno yake au kupiga mswaki mara ngapi kwa siku?
Tuna advice unapiga mara mbili. Asubuhi ukiamka unapiga mswaki, alafu jioni ukishamaliza kula kila kitu unapiga mswaki, alafu sasa unalala. Naam.
Yeah. Unajua meno ni moja katika viungo vya mwanadamu, lakini unajua ziko ndani ya mdomo. Sasa wengi wanachukulia ile minority yake ama ule udogo wake, basi haitilii maanani afya ya meno kwa muda mwingi sana, kwa sababu vile iko ndani. Suala hili la mswaki, unafaa kutumia mswaki kwa muda gani ndio ubadilishe mswaki mpya? Maanake hili nalo pia ni tatizo miongoni mwetu.
Naam. Unafaa unabadilisha mswaki after every 3 months. Lakini mimi kama daktari na advisingi mtu, ukiona tu hizo bristles zenye unasugua nazo meno zimeenda kulala, badilisha mswaki. Kwa sababu kuna wengine hata unapata hata baada ya mwezi mmoja hizo bristles zishalala.
Zishalala.
So ukiona tu imelala unabadilisha. Naam. Naam.
Kwa hivyo kama mswaki uko sawa, basi unaweza kwenda nao miezi mitatu.
Miezi 3. Lakini kama unaona hizo bristles zimelala, unabadilisha kila mwezi, kila mwezi. Naam.
So hapo inategemea na kudepend ule aina ya mswaki ambayo mtu anatumia.
Aina ya mswaki pia ni muhimu sana. 'Cause kwa supermarket pia ukinunua toothbrush pale, unaona imeandikwa soft na kuna medium, kuna hard na kuna very hard.
Ndio.
Naam. So ile mswaki yenye unatumia ndo ita depend na pia the brand ya mswaki pia. Kuna mswaki zingine pia unapata ina bend haraka sana. But pia venye tunasugua meno, hao watu wa kupiga kushoto kulia sana sana unapata hiyo yao ndo ina bend haraka sana.
Haraka sana. Kwa sababu anatumia nguvu sana.
Nguvu sana, na unapata sasa ukitumia nguvu sana unapata hiyo enamel ina wear off. Ina wear off, unapata ni kama ina chip. So kwa hivyo hufai kutumia nguvu sana. Unafaa unatumia tu dakika 2 na una take your time, unasugua meno kwa dakika 2 na unazungusha mswaki. Naam.
Katika hizi sampuli za miswaki, kumesema kuna soft, kuna hard na
Hard, kuna soft, medium, hard, very hard.
medium hard. Which one is preferable?
Sana sana tuna prefer medium. Medium. Hard sana sana tunapea watu wa vileo kama sigara, wenye wanatumia sigara sana juu hiyo taa.
Ndio.
But si advisable sana sababu ina wear off ya enamel. For the soft one tunapea maybe our clients wenye wako na sensitivity sana. Ukikuwa meno yako ni sensitive sana ama kama tumekufunga braces, au ndo tuna advise wanatumia the soft one. But sana sana watu wengi tuna advise watumie medium. Naam, naam.
Naam, msikilizaji na mtazamaji, ni katika kipindi Biashara na Ajira ndani ya Biashara Biasharani, na leo hii tuko hapa Equity Afya katika mtaa wa Nairobi West, ambapo tumekuja kuwatembelea kwa ajili ya kuweza kufanya usafishaji wa meno na pia kukujulisha yale mambo ambayo ni muhimu sana kuhusiana na afya ya meno. Meno ni moja kati ya kiungo ama viungo vya mwanadamu ambapo pia vinahitaji ama meno yanahitaji pia kuchukuliwa kwa dharura au kuchukuliwa kwa umuhimu katika afya yake. Tukija katika vyakula hivi sasa daktari, vyakula gani, kuna vile vyakula moto na vyakula baridi, vipi ambavyo vinachangia zaidi katika kuleta maradhi ya meno?
Moto na baridi, ile haina shida sana. Ile chakula iko na shida sana ni yenye iko na sukari mingi. Meno sana sana haipendi sukari sana, sababu yenye iko na sukari mingi ndo unapata inaleta hiyo cavities.
Sukari nyingi. Ndio. Ndio, ndio.
Naam.
Kuna swala umeligusia hapa nikakumbuka, kuna wale wenzetu ambao katikati ya meno kwenye hizi nafasi zao ni pana sana. Sisi kwa Kiswahili tunaita mwanya. Mwanya kati ya meno mawili kuna hasa, kuna wengine utapata sehemu ni nyingi sana. Yani kuna wale ambao mwanya ni mmoja hapa, lakini kuna wale wengine utakuta meno kama 6 hivi yote yana mwanya.
Naam. Naam.
Watu hawa pia mnaweza kuwashughulikia?
Na tunawashughulikia. Kuna kitu tunafanya inaitwa teeth alignment, tunafunga braces, tunafunga hizo mwanya.
Ndio.
Sababu mwanya ikikuwa kubwa sana, si unaona ukikula chakula saa ingine inakwama huko ndani, unakuwa uncomfortable.
Ndio.
Hata ukiongea kama uko na mianya kubwa sana unapata speech haitoki vizuri sababu ulimi ina gonga hapo.
Ni kweli.
Naam. So tunafanya hiyo teeth alignment, tunafunga hizo mwanya. Naam.
Unajua Waswahili wanasema ulimi huenda kwenye pengo ilipo.
Naam, ulimi napenda pengo sana. Ndio maana unaona watu kama wameng'oka meno wakiongea unasikia speech haitoki vizuri.
Kwa sababu ulimi ndipo unapogonga pale.
Hapo ulimi napenda hapo sana.
Na huduma hiyo pengine mnaifanya kwa shilingi ngapi haswa?
Sana sana tunaifanya na 120,000, lakini kwa sasa tuko na offer. Tuko na offer tunafanya na 80,000.
Mashallah. Oh.
Na sisi tunakubalingi pia unalipa na inaitwaje? Na installments.
Sharp. Installment.
So kwa hivyo unaweza lipa nusu, alafu sababu kila mwezi utakuwa unakuja ku review, unakuja na sasa small small amounts until we finish.
Ndio.
Naam.
Kuna swali hapa nimelikumbuka baada ya kutaja SHA. Kwa nini health insurance wengi ama karibia wote hawakubali kuweka matibabu ya meno katika huduma zao?
Naam. Unapata sana sana hata kama kuna insurances wanaweka specific.
Ndio.
Sababu kama sasa kupanga meno, kuosha meno, unapata hiyo si kitu yenye inakuuma, ni self prescribed. Wewe ndo unataka meno yako ing'are ama ipangwe. So unapata hizo wana exclude, lakini sana sana wanaeka kung'oa.
Ndio, ndio.
Unajua kung'oa nayo ni maumivu, na root canals sababu ni maumivu, na pia kujaza sababu ya sensitivity na nini.
Ni maumivu, ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Na
Oh, kwa hivyo hizo nyingine wanakubali
hizo wanakubali filling, kujaza meno, wanakubali hiyo root canal na wanakubali kung'oa.
kung'oa na Maanake swala hili nalo nimeliona sana. Ukienda kwa many insurance unaona kwamba dental nini hiyo services huwa hawa provide pale.
Sababu wanaona ni kama ni self prescribe, yani hauumwi, ni wewe ndio unataka kurekebisha.
Okay. Na mtazamaji, ndivyo mambo yalivyo ndani ya Equity Afya hapa Nairobi West, ambapo mambo ndio kama hayo sasa. Mambo sasa ni bahwa bahwa. Nimekuja na nikafanyiwa huduma hiyo ya usafishaji wa meno, na kama unavyoona wewe mwenyewe sasa meno yanang'ara. Yani sasa tabasamu langu halitakuwa tena fake smile. Sasa tutakuwa tunakupatia tabasamu la kikweli, yani love one, love smile ile. Tutakuwa tunakupatia baada ya kupata huduma hiyo ya kusafishwa hapa hapa ndani ya afya Equity Afya Medical Center ndani ya Nairobi West. Msikilizaji, katika kipindi Biashara na Ajira ndani ya kile kitengo cha Biashara Biasharani, mtangulizi wangu na nahodha mwenza katika kipindi hiki ambapo ni Simba Jike Baharia Ramla binti Abdi, tumekuwa naye kuanzia hapo awali na sasa hivi kutoka hapa hapa kwenye Equity Afya ndani ya Nairobi West. Msikilizaji, tunakuambia keep in touch, tembelea hapa ili uweze kupata mengi sana kuhusiana na afya ya meno na afya ya mdomo kwa ujumla, ili na wewe upate tabasamu lako la ukweli, upate kupata hewa safi na usiwe ni katika wale ambao ukizungumza na mwenzako utakuwa unaziba mdomo kwa ajili ya harufu mbaya. Sasa hapa mimi leo ni tabasamu kwenda mbele. In fact, moja katika mambo mazuri niliyopata nilikuwa kidogo na kijihoma homa, lakini kusafisha meno naona kijihoma pia kimetulia hivi sasa. Nasema asante sana daktari kwa huduma zote hizo, asante sana na tutarudi tena inshallah.
Karibu tena na tena.
Asante sana msikilizaji, ndio tumetinga tamati ya kipindi afya na kipindi cha biashara na ajira ndani ya Biashara Biasharani. Nyuma ya kamera si mwingine ni mwenyewe superstar Muha Muhammad Rajab mwenyewe aka Muha.